Tuvuke nje ya mipaka ya Jamhuri ya Kenya na eneo la upembe wa Afrika pamoja na Maziwa Makuu limekuwa na misukosuko si haba ya kiusalama katika wiki au siku chache zilizopita. Mataifa ya Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yameshuhudia mashambulizi ya kigaidi huku serikali ya Sudan ikiondolewa mamlakani kupitia mapinduzi ya kijeshi mapema leo Jumatatu. Mwandishi wetu wa masuala ya kimataifa Leila Mohamed amezungumza na mtaalamu wa masuala ya kidiplomasia na usalama na kujaribu kuangazia nafasi ya Kenya katika eneo pana la mashariki la Afrika Mashariki ambalo limekumbwa na misukosuko si haba.
Katika muda wa saa 24, makundi ya kigaidi yametekeleza mashambulizi ya kigaidi nchini Uganda na DRC, huku kundi linalojihusisha na Islamic State likitangaza kuhusika katika hali hiyo. Kenya, ambayo inashikilia uongozi kwenye Baraza Kuu la Usalama la Umoja wa Mataifa, inafuatilia masuala hayo kwa karibu.
Lakini Kenya kwa uzoefu wake inayajua na inayajulia masuala haya, na Kenya inafanya kazi nyingi kushirikiana na nchi zetu hapa ukanda huu wa Afrika Mashariki ili kupigana na mambo kama haya, na kwa hiyo Kenya haiwezi ikajitenga.
Mabadiliko ya serikali nchini Sudan kutokana na mapinduzi ya kijeshi ni jambo ambalo pia Kenya inafuatilia kwa kina.
Masuala kama haya tunayaelekeza katika Baraza la Africa Union na vile vile ambako Kenya inahusika sana na mambo ya IGAD na vile vile Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo Kenya ina jukumu kubwa.
Huku Kenya ikiwa taifa mwanachama wa taasisi hizi zote, ina matumaini kwamba njia za kidiplomasia zitatumiwa ili kufaa majirani kama vile Ethiopia ambao wanakabiliana vikali na wapiganaji TPLF kaskazini mwa nchi hiyo kwenye jimbo la Tigray.
Wakati mwingine tunaweza kuona kama kuna tatizo kubwa ili hali sio kubwa zaidi, sio kumaanisha kwamba kumevurugika zaidi, lakini Umoja wa Afrika na zile nchi kama IGAD na nini na nini zinaweza zikafanya mashauri.
Kwa sasa jeshi la Sudan limetangaza kuchukua mamlaka huku waziri mkuu akizuiliwa, na Ethiopia ikiendeleza mashambulizi ya angani mjini Mekele na mataifa ya Uganda na DRC yakianzisha uchunguzi kuwasaka waliotekeleza mashambulizi ya kigaidi. Leila Mohamed, NTV.